Ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Niseme nini? Siwezi kueleza. Baba, ninakushukuru. Umefanya mengi, siwezi kueleza. Baba, ninakushukuru. Nikulipe nini kwa yote umetenda?
Mwanzo 12 tukianzia aya ya kwanza hadi ya 4. Nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na hili ndilo neno la Bwana.
Wagalatia mlango wa 3 kuanzia mstari wa 23 hadi 29. Nitasoma. Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mumemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu, wawarithi sawasawa na ahadi. Hili ndilo neno la Bwana.
Kweli kabisa Bwana, mambo yako ni ya kushangaza na tena si ya kawaida. Wakati mambo yako yanakuwa ya kawaida, unakosa kuitwa Mungu. Na kwa vile wewe ni Mungu, basi mambo yako yako juu sana zaidi ya ufahamu wa mwanadamu. Tutakupa utukufu na tunakuabudu kwa wema wako na jinsi Bwana ulivyo mkuu. Sasa majira haya tunapoketi miguuni pako, zungumza nasi utubariki, zungumza nasi utufungue, zungumza nasi e Bwana utuonye, zungumza nasi tuelekeze katika kujua na kukupenda. Neno hili litimize makusudi ambayo kwalo umelituma kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niulize swali ambalo halitaji jibu, Lakini ni swali napenda kuuliza, ingawaje halihitaji jibu, lakini ruhusuni tu ni wasaili. Ni nani ambaye hapendi jina zuri? Mtu ambaye hapendi jina zuri ni nani? Sote tunapenda kuitwa na majina mazuri, si ndio? Yaani ninapozungumza habari ya jina zuri, ni watu kwa mfano wa kunene vyema kule nje, wananena uzuri kukuhusu. Nafikiri sote tunafurahia mambo hayo. Ni nani asiyekuwa kupenda kuwa famous, yani kujulikana, eh? Unaona yule kujulikana, fulani, yes, fulani. Kuna mtu ambaye hapendi kujulikana? Si kujulikana kwa ubaya, lakini kujulikana, unajua kuna unaweza julikana vibaya, lakini tunazungumza habari ya kujulikana na kujulikana kwa sababu ya wema. Kuna mtu hapendi? Kila mmoja anapenda kujulikana. La mwisho, ni nani hapendi baraka? Yaani ubarikiwe. So natumai sisi wote hapa tunapenda kubarikiwa, si ni kweli? Yes. Somo la kwanza na la pili ambalo tumehubiriwa hapa, Mungu anamuita Abrahamu. Na mwanzo wa wito wa Abrahamu anaanza tayari na sifa ama baraka ambazo Mungu ameziweka kwa Abrahamu. Maana ameanza tayari na baraka. Sura ile ya 12 kitabu cha Mwanzo, kama tulivyosomewa, Mungu anamuita anasema, inasema, now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will shew thee. Toka mpaka kwa nchi ile nitakayokupa. Soma tafsiri ya Kiswahili.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Tulia hapo mwanzo. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki na nitalikuza jina lako. Haya maneno matatu yana sifa sana, ni mambo ya kutamanika. Ni nani asiyependa kuwa baba wa mataifa wengi? Ama mtu ambaye Mungu ameongezea hozi yake imepanuliwa, maisha yake yamekuwa ni ya mafanikio. Kila mmoja anapenda, lakini alianza kumwambia toka katika nyumba ya baba yako mpaka kwa nchi ile. So unaona hii ahadi inakuja na Abrahamu kutengana na nyumba ya baba yake na miungu ya baba yake na miungu ya nchi ile, na kuutii wito wa Kristo, wito wa Mungu ili aweze kufikia baraka. Ni baada ya kutiifu ndio Mungu anasema nitakubariki, utakuwa baba ya mataifa na nitakubariki na nitalifanya jina lako kuwa jina kuu. Wewe unataka ubarikiwe na bado uko na mila zako na desturi zako? Inawezekana? Eh? Kuna vitu zingine kwa sisi kubarikiwa lazima tuache. Kwa sisi majina yetu kukuzwa yawe majina ya heshima, Mungu kutuheshimisha lazima tuache jamani. Unajua the principle ya Mungu ni kuacha na kukumbatia. So ukiacha unakumbatia ya kwake na kutembea katika sheria zake. It is living and cleaving. Clinging to God and unaacha yale yaliyokuwa ni ya kwako, yaliyokuwa yamekushika kama yale ya kwako, na unayaacha yote, unamfuata nani? Mungu, na kusema Mungu, mimi niko hapa kwa sababu yako. Mungu anasema nitakufanya baba ya mataifa na nitakubarikia na kukuweka jina lako kuwa juu. Soma tena huo mstari.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Aha.
Na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
Yes. Utakuwa baraka, nitalikuza jina lako. Nitalikuza jina lako nawe utakuwa baraka. Unajua wakati Mungu anakupatia an official appointment, baraka zake hazihesabiki. Wema wako haufanyini, hauzoeleki. Ulifanya hili ukafanya na lile. Sasa upande wetu sisi ni kufanyaje? Shukuru. Si tumesema hivyo na tumeimba hivyo. Na Mungu anapokupatia appointment yake yeye mwenyewe, baraka hazizuiliki. Unajua Abraham alikuwa anakuwa appointed directly by God. Direct. And God is calling him for a divine mission. Na hata sisi leo Mungu bado anatuita kama vile alivyomuita Abrahamu. Anaweza sauti hiyo ya kutoka wewe, hiyo bado inasikika mpaka leo. And God is calling all of us for a mission. Vitu zingine unaacha desturi, unaacha mila, unaacha mambo ya kwako, ndio Mungu akubariki. Yasipofanyika hayo, utabaki ule ule wa kuzunguka mbuyu na hakuna hatua utasonga. Utakuja useme kama maombi haifanyi, lakini maombi inafanya Bwana. Mara gani lazima tuache. Unajua kuna vitu hii sikubembelezana, hii lazima tuache. Uvivu tuache. Si kweli? Uvivu wa kusoma Biblia lazima tuache. Uvivu wa kuja kanisani tuache. Uvivu wa kutotaka ushirika tuache, na tujifunze kuomba ndio tubarikiwe. Unafikiri kuna shortcut ya baraka? Hata mimi wewe pokea amen. Pokea amen. Hapa si mpango wa kupokea hapa. Hapa ni kung'ang'ana my friend. Na kitu cha msingi zaidi, usiwe kama yule Mswahili kasema, mimi omena sili, ila na pengine supu tu nifanye kuonda. Hiyo supu ni ya nini? Na umesema hutaki omena. Tuachane na supu pia. Kuambatana na Yesu Kristo ni muhimu na ni lazima kwa yule anayetaka maisha ya baraka, anayetaka jina jema, anayetaka kuongezwa, lazima aambatane na Yesu Kristo. Nisomewe Galatia 3:29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Nyamaza. Kama ninyi ni wa Kristo, tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Unaona sasa? Neno la Mungu linatuunganisha na uzao wa Ibrahimu. Maliza hapo mbele.
na warithi sawasawa na ahadi.
Na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo kuzipata ahadi za Ibrahimu lazima tuandamane na Kristo ili tufanywe kuwa warithi wa zile ahadi. Huo ndio mpango, hiyo ndio mahesabu. Lakini kuja kanisani bila kuokoka, my friend, haiendi. Lazima uokoke dada. Nasikia? Uokoke tena, uokoke cha ukweli kweli, sio kuokoka midomo. Unajua kuna watu wengine tuna wokovu wa midomoni hapa, lakini humu Kristo hayumo. Inatupasa Kristo akae mioyoni mwetu, tukamtambue, tukamwabudu, tukampe nafasi yake maishani. Wakati Yesu, yani Yesu amekuwa ndani ya moyo, kila siku wewe utakuwa na kiu na kutaka kuwa na haja na yeye. Kiu yako haitakuwa ya kawaida, itakuwa ni kiu ya kila uchao. Unasikia kila siku kushawishika kumfuata, unasikia kushawishika kumuomba, unasikia kushawishika kufanya yale ya kwake ambayo ametupangia tuenende kwayo. Kristo akiwa moyoni. Wakati Kristo yuko ndani ya moyo na tunamwabudu kwa roho na ukweli, tunakuwa watu wa kujituma na kuwajibika kuyafanya mapenzi yake. Tutaweza kuwajibika kufanya kazi yake.
Hakuna mahali utabarikiwa usipoweka Mungu priority na kusahau mambo yako. It is never possible. It's not. Cheap Christianity is not applicable here. Cheap Christianity haizai mazao ya baraka. The devil is not relaxing on his side. He's very busy planning against you. Continue relaxing. See if God will bless you with that relaxing of yours. Kama adui yu mbio kila siku akitafuta, sisi ni kina nani? We don't have the luxury to relax. Hatuna. Lakini hapa amesema kama ninyi ni Wakristo, basi ahadi zile za Abrahamu ni sehemu yetu. Kama sisi ni Wakristo kweli, ahadi za Abrahamu ni sehemu yetu, maana tumefanyika uzao wake kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Sasa kama Abrahamu aliambiwa atakuwa baba wa mataifa mengi, Mungu akamwahidia baraka. Ha? Mungu akamwambia nitafanya jina lako kuwa jina kuu. Si ni baraka hizo? Na sisi ni Wakristo, mbona tusirithishwe hizo baraka?
Nami nitawabariki wakubariki.
Nitawabariki wanaokubariki. Inafikia mahali unainuliwa kiwango, kiwango ambacho atakayetamka tu hivi baraka unabarikiwa. Lakini hatuwezi faulu kwa Ukristo wa urahisi, hatuwezi. Hatuwezi. Kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu haitoshelezi sisi kubarikiwa. We must sacrifice for this faith. We must. Na hapa neno la Mungu linasema tunapojitoa namna hiyo na tumefikia mahali kiwango fulani, wanaotubariki tunabarikiwa. Na hapo mwisho anasemaje? Nitawalaani wakulanio. Imagine hata si wewe kuwalani, ni Mungu anawalani on your behalf. Unafikiri Mungu atakuwa na urafiki na wewe wa hali gani? Urafiki wa karibu sana. Kwa hivyo anakujua. Ha? Anakujua kiasi ya kwamba mtu akisimama popote pale anaenda kufanya mambo yake kinyume na wewe, Mungu ameinuka. Lakini je, swala ni unafikia kufikia hiyo level ya kwamba Mungu awalani wakulanio ni kitu rahisi? Ukristo kifafa hawezi kumfanya mtu afike level hiyo. Mungu Bwana yupo na ana nguvu na uwezo wa kufanya zaidi ya uweza wetu, lakini mpaka tushikamane naye. But sometimes we are giving excuses for not worshiping God, excuses that have no, haziwezi tosheleza. Haziwezi tosheleza. Take what I'm telling you. Itakuwa ni akiba kwako na kwa maisha yako ya kesho. Atakayeshika ashike, atakayepuzia apuzie. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatuwezi enda namna hii tunaenda. We must commit to worship God. Natamani kuona watu ambao wanajituma kuomba ushirika, yani mtu unajituma. Ha? Mungu anasema nitawalani wale wanaokulani, nitabariki anayekubariki.
Kwa kuwa malaika wangu watatangulia mbele yako kukufikishia kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Yes.
Usijisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utayangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Ndio.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Yes.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yao watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti, watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi nchi hii, hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto. Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzu kwako.
Acha hapo. Kumekuja hayo, unaona zote si ni ahadi? Amesema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Lakini hapo verse 27 amesema, and ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread. You shall serve. Utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakibarikia chakula chako. Tunazungumza habari ya baraka hapa. Lakini kumbe baraka zaja baada ya kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Serving the Lord is a blessing. Ni baraka. Na amesema atatuma mavu. Tuna nani asiyejua mavu hapa? Lakini Mungu anasema nitawatuma hao wakutangulie, wawafukuze maadui. Wakati umekuwa na urafiki wa karibu na Mungu, God fights your battles. The verse that I was looking for, ni ile nasema I'll be an enemy to your enemies. That's what the Bible said. Nasema nitakuwa adui ya maadui zako na nitakuwa mtesi wa watesi wako. Wakati Mungu amekujua, Bwana anakupigania, Bwana anasimama kwa zamu, Bwana anasimama hata maadui zako anapigana nao pasipo kung'ang'ana. Mungu anapigana na maadui zako, wanapanga njama ambazo hazitafaulu wala kufanikiwa, maana Mungu yuko upande wako. Sasa bado tunajipigania, na kwa sababu bado tunajipigania, Mungu anatuacha tujipiganie. Lakini wakati tumetoka kumtumikia yeye, kusema mimi ni kazi ya mikono yako, and we surrender to God and dedicate our lives to him. Read it.
Exodus chapter 23, verse 22. But if you will indeed listen to and obey his voice in all that I speak, then I will be an enemy to your enemies and a foe to your foes.
Yes. Exodus 23, hiyo verse 22, hapo tuliposoma tu hapo juu kidogo. Lakini amesema, but if thou shalt indeed obey his voice. Mnaona pale ile changamoto tuko nayo, obedience. Hapa ni kutii, hapa ni kumtumikia Mungu na kuacha kutumikia miungu na vinyago. Na unajua kinyago kinaweza kuwa ni kile kitu unapenda sana zaidi ya Mungu. Si lazima ukasimamishe sanamu, si lazima. Anything that you love more than God, anything that has taken the place of God in your life, that's an idol. Wengine wanapenda simu sana, hata kanisani leo huko tu, lakini una chati. Sasa ungetafuta nini?
Niwaambia siku moja mtu ako kwa madhabahu, alafu anasema niko church, niko church. Seriously. Seriously. And with these behaviors, we want God to bless us. Unless it's not God, it's a different thing. He can't. Hawezi ng'o, hawezi, nawaambia cha ukweli, hawezi. Na hizi tabia hawezi. Lazima tugeuke. Hawezi. He is God. He deserves all reverence. Tunapokuja kumwabudu, anapaswa tumwabudu kwa hofu na kutetemeka, maana yeye ni Mungu. Wakati Mungu amesema ana stop tu pumzi yako hivi, you become a different thing. Lakini amesema ukinitumikia, maadui zako wanakuwa adui zangu. Anayekupiga nitampiga, ukinitumikia. I will be an enemy to your enemies. He says, I will bless your food. The power of God when we believe in him. Enemies shake. Wewe unaweza kuona hakuna kitu kinafanyika hapa katika anga ya roho, lakini kuna mambo makubwa sana yanafanyika. Waliojaliwa kupewa macho ya rohoni kuona yanayotendeka ni makubwa tuombapo. Makubwa sana. Hapa tukisema tunaitisha moto, ni moto cha ukweli cha ukweli unashuka na kuna vitu vya watu vinaharibika. That is the power God has given us. Hizo ndizo nguvu. Natamani hii revival tufanye revival ya impartation. Watu wajazwe na nguvu ambayo si za kawaida, nguvu za Mungu, tukatembee katika uwezo wake. Lakini amesema if you obey and serve me. Kwa pamoja, ukitii na kunitumikia. Haya maneno ni mazito sana, haviji rahisi, lakini ni sharti utii na kumtumikia. Baraka zile za Abrahamu zinarithishwa wale wanaotii. Maana Abrahamu alikuwa baba wa wengi kwa sababu ya utiifu. Aliambiwa acha na akaacha bila maswali. Mtazamo wa mwanadamu, si ni mjinga sana mtu huyu, unaenda kwa nchi ambayo hata hujui inakaa namna gani, lakini aliacha na akaenda pasipokuwa na maswali. Ndio Abrahamu akaitwa baba wa imani. Jamaa alienda na akaacha kweli pasipo kuuliza maswali. Heri aaminie pasipo kuona. Heri yule aliye anaamini pasipo kuona. Kila msingi hapa ni kukuchochea. Acha kazi zako, njoo uone kama Mungu atakulani. Acha yote ufanyayo, njoo uone kama hutabarikiwa. Sometimes we are becoming a hindrance to our own blessings kwa sababu we are not committed. Unajua tunaweza funga na kukamea, tukakamata anga, tukashusha, tukabomoa, tukaharibu, lakini kumbe kuna anga moja hujaikamata. Tabia zako. Tabia ni mbaya. Mungu atakubarikije ukiwa mzembe? Deal with what is in you. So uweze kuialign na Mungu hivi, ndio ukikamata zingine zitavunjika rahisi. Unajua God sometimes can break you. Baada ya kwamba akufinyange akuumbe polepole, atakuumba cha ulazima. Sasa hiyo lazima hiyo haiji na amani. Ndio maana unakuta kazi inaisha, landlord anakufukuza, hiyo ni kubreak. Now God is breaking you because you are pride, you are proud. Anakubreak. Kile ambacho umekishikilia anakikata kinaisha. Sasa unabaki kwa crossroads, ndio unafinyangwa kweli sasa. Halafu the worst part of it, all your friends and your family turn against you. You remain alone. Unataka tufikie mahali hapo tufinyangwe in that way, because that may come. Unaona ile inakwanga kufinyangwa in a hard way.
Ili urudi kwa njia ambayo Mungu anataka. Tusingoje tufikishwe hapo. Hapo tukifikishwa ni kuumia, my friends. Sasa mbona usijifinyange tu polepole? Na ukamwambia Mungu nifinyange tu polepole, unitengeneze vile upendavyo polepole tu ili nisi break. Na inawezekana. Inawezekana Mungu akufanye vile apendavyo. Jamani, sisi tumeitiwa makubwa sana. Tumeitiwa mambo makubwa. Hiyo Genesis, hiyo mstari wa pili. Tumeitiwa mambo makubwa sana. Lakini sharti tumjue Mungu. Na tutamjuaje Mungu? Kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa sisi kurithishwa baraka na ahadi, Yesu lazima awe rafiki yetu. Na akubali, tumkubali yeye wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu wanafikiria kusema Bwana Yesu asifiwe ndio kuokoka. My friend, hata mlevi anaweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? So kusema Bwana Yesu asifiwe si license ya kwamba wewe umeokoka. Je, una uhusiano na huyu Yesu Kristo? Unamsikia anenapo? Unaweza kusikia sauti yake anapozungumza? Because anazungumza hata hivi leo, anazungumza Yesu Kristo. Unaweza kumsikia? Yeye peke yake ndiye atatufanya sisi tuogofye maadui. Yeye peke yake. Wataogopa maana tumemjua mfalme aliye juu ya utawala wote. Maadui wanaogopa. Na kabla wamefanya jambo, watu wanaenda. Kama una shida hapa niambie nikuombee. Wakati wa kunyongwa umepita. Nilisema mahali, kama unalala huo wakati umepita, si wakati wako. Utanyongwa namna gani mtoto wa Mungu? Wakati kama huu ambapo unajua kuomba na umeshirikiana na Kristo, mbona unyongwe? Yuko wapi Mungu wako? Kuna mtu hapa anapata shida kama hiyo? Najua hamwezi sema, lakini afadhali uwe wazi, uokoke. Utanyongwaje mpaka ukiamka sauti haitoki? Umeshughulikiwa vya kutosha. Wanyongwaji jamani, kama kuna mtu ananyongwa, tafadhali afadhali uje na mapema. Ji-identify, it's a point of weakness. Kuna mwanya umeacha mahali, kuna kakitu ambako kamefunguka, kuna mlango ulio wazi ambao umeufungua. Huo mlango lazima uzibwe. Utanyongwaje mtoto wa Mungu? Wanastahili wakikuja uko macho. Hata pengine wanakupata, unaweza kuwa umelala, lakini katika anga yao wanakupata uko macho unasoma, ama wanakupata uko macho unafanya vitu zingine tofauti. Lakini in the real sense uko kwa kitanda umelala. Sio level ufike tu leo. Na Mungu akufikisha hapo ili maadui zako wakija uwaone. Na ninaomba kwamba wakija waje wawe ni mateka, lakini wale ambao ni wavivu wavifu wafinywe ili tuamke Bwana. Hatuwezi kuenda hivi. Mimi nasema hatuwezi kuenda hivi. Kanisa limezembea na hatuwezi enda hivyo. Tusingoje kufinyangwa katika ugumu. Unajua Mungu anaweza kutufinyanga katika hali ya ugumu. Nimetaja mfano hapo. Kutengeneze ile mbaya mbovu. Lakini baraka zipo. Na tumeshirikisha baraka za baba Abrahamu, maana sisi ni uzao wake kupitia kwa Yesu Kristo. Nazungumza habari ya wokovu, maana hakuna vile tunaweza kuzirithi baraka pasipo kuokoka. Tuwezi. We cannot. We cannot. Are we ready to live kile tunapenda na tumwangalie Mungu? Let's invest in this kingdom. Let's invest our time in this kingdom, and God will never disappoint us.
He has never disappointed people. Those who obeyed him, Mungu hajawa disappoint. God has never disappointed people and he will never disappoint you. Atakutembea na wewe na atakushikilia. Amesema ukitii na kumtumikia, baraka ni za kwako. Maamuzi ni yetu. Tutii tubarikiwe. Habari ya kukodolea macho TV kwa masaa 4 na neno la Mungu usomi. Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba tutajifinyanga sisi wenyewe kwanza. Deal with that person in you. That man in you anayeshindana na Mungu, huyo mtu anastahili atolewe. Na umwambie Mungu, fanya moyo wangu kuwa makazi yako. Wacha Mungu afanye makao. Kuna worship inasema Roho Mtakatifu fanya makao ndani ya moyo wangu. Anapofanya makao, haitakuwa wewe uishie, bali ni yeye aishie ndani. Na akiishi ndani atakupa kiu, atakupa njaa, atakupa tamanio la kumfuata kila siku. Neno lake linapohubiriwa utakuwa unatetemeka na hofu, kwa sababu yeye ni Mungu. But most of us hatuna hiyo hofu ya Mungu. We don't have that fear of God. We don't have. Hatutembei katika hofu ya Mungu. Ni kwa sababu hayumo ndani yetu. Lakini the moment akiwa ndani yetu, hofu inajaa. Hata ukikosa unatubu haraka haraka, tena unatubu kwa machozi. Lakini wengine tumekuwa ni mambo ya tunayachukulia ni mambo ya kawaida. What we are doing is kawaida tu. Mimi naomba sana watu wabarikiwe. Lakini kabla watu wabarikiwe, natamani kuona Wakristo wanaojituma. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Wenye nguvu ndio watakao uteka. We are to make disciples, not followers. Or church members. Unajua kuna church members na disciples. Verse 2.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
Amen. Haya. Amina. Bwana apanue hozi yetu. Kama vile Yabezi alivyosema, nataka uniongeze. Basi Bwana aipanue hozi yako. Akufanya, amesema Abrahamu alikuwa ni baba wa mataifa. Unaweza kukosa kuwa mtu wa mataifa, lakini Bwana akuongeze. Limits, boundaries zako zipanuliwe. Mungu akupanue boundary in the spiritual life. Wacha Bwana apanue. Amesema nitalikuza jina lako. Sababisha kwamba Mungu akuze. Akuze jina lako. Mungu akufanye ujulikane. Unajua hata unaona zile vitu tunatafuta, hata iwe ni kazi iwe ni nini, unahitajika kujulikana. So wacha Mungu alikuze jina. Unajua wengine tunakaa kwa sababu hatujajulikana. Mungu ainue destiny helpers watakao tutangaza kwa mataifa. Unataka mtu kwa kazi hii fulani yupo, wacha nikuletee. Unahitaji tu mtu atakaye kutangaza. Mtu tu asimame kusema hapana, napiga mbiu, huyu bwana najua anaweza. Najua hiyo inawezekana wakati kibali cha Mungu kinakaa juu yako. So wacha Mungu akalikuze jina. Na walaniwe wanaokulani, wabarikiwe wanaokubariki.
Upendo wako haulingani na chochote duniani.